Okay, so right now upo na MEGANET TV, tuko live na mkali wenu sasa hivi, unajua. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga story mbili tatu za hapa na pale. Kwa hiyo atatueleza vitu vingi kibao ambavyo labda tutaenda kumuuliza sasa hivi na atakuwa akitujibu. Mambo ni aje mkali?
Fresh na kwaje mzee?
Baridi, mishe zinaenda.
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha zinaenda sana.
Okay, Kigoma hapo umefika mida gani?
Ya, Kigoma nimefika kama saa kadhaa yaliyopita.
Kwa hiyo uko sawa au kidogo una umuhimu?
Naumwa, naona kama naongea hivi naumwa, sipo sawa kwa sababu ja safari ndefu nimetoka Kongo kwa Burundi, nikasema nisipande ndege kwa nipite Kigoma. Mwana wanakuja kutembea kidogo, ya basi uchovu nini, basi mafua ghafla nini.
Okay, so sasa hivi uko na MEGANET TV na watu wengi sana tumekuwa tukiwaomba tuulize maswali kuhusiana na wewe. Swali la kwanza ambalo limeingia kwa haraka haraka, si ndio hivyo? Anasema eti wewe hujui kuchekesha na unatumiaga nguvu nyingi sana. Wewe unasemeaje watu wa design hiyo? Au unaweza kuwajibu kipi?
Mtu mpaka mtu kauliza hivyo anachokisema ni kweli, sipingi. Mimi sijui kuchekesha, kwa hiyo hawezi kuforce mtu la mimi najua wakati akasema hujui. Kwa hiyo unaendana na mazoea yake ya kweli, sijui kuchekesha, lakini ndio hivyo nimemaliza.
Okay. Ndio kama hivyo.
Kwa hiyo mimi sijui kuchekesha.
Lakini wanacheka.
Wengine wanacheka. Kwa hiyo unajua binadamu tulivyo, sasa sijui kuimba.
Okay.
Kuna watu wengine leo wanasema Diamond hajui kuimba wakati anapata show Marekani. Kwa hiyo binadamu tulivyo.
Okay. Okay, ndio tulivyo. Kitu gani ambacho umewahi kukifanya, si ndio hivyo, ambacho mwanzoni kilionekana kibaya sana lakini baadaye kikaja kupaga mafanikio?
Ndio hata hivi kuchekesha pia. Yaani nilipokuwa naanza kuchekesha hata sema da mwanangu wewe kuchekesha kile mwisho wa siku na mafanikio makubwa sana kupitia hichi ambacho nakifanya. Kwa hiyo changamoto ndio kama hizo ambazo sasa hadi sasa bado nakubaliana nazo, kama hiyo ambayo mtu kakwambia hivyo. Kwa so kikubwa ndio hivyo, tusikate tamaa tu.
Okay. Ndio kama hivyo. Okay, pia kuna watu wengine wameuliza uliza watu wa Kigoma, si ndio hivyo, kwamba umewahi kuwa na mke, yani umeoa?
Na mimi sijaoa wala sijaolewa. Niko tu single yani kama hivyo.
Yani hujaoa wala hujaolewa, si ndio hivyo?
Kama mtoto wa Kimuha wa Kigoma si ndo kuna waha akitokea basi mimi niko single.
Yeah, Waha kama wote. Alisema mwenye hilo swali kama ulivyojibiwa kwamba jamaa yuko single, kwa hiyo kama uko free baridi. Lakini mtu gani ambaye labda ana kuinspire kwenye kuchekesha hapa Tanzania labda au dunia nzima, ambaye labda uliona kweli hii ni character ambayo labda mimi ambaye imekuinspire kuchekesha, yani kujisi kwamba unaweza ukafanya vitu design hiyo, yani nje ya wewe mwenyewe kwamba una kile kitu, lakini nani ambaye ukimwangalia na kuinspire kufanya kuendelea?
Amekuwa tena inspire na jinspire mwenyewe. Mimi nikikaa tu nikijiangalia na jinspire.
Yaani ukijiangalia mwenyewe unajisukuma, si ndio hivyo?
Yani nimekuwa na mtu sijui nikimwangalia ani inspire. Haja kutokea kwenye inspire. Mtu anajiinspire mwenyewe.
Yaani wewe mwenyewe kujiangalia unajisukuma. Okay, hapa tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu, si ndio hivyo?
Yeah.
Na siku ya Jumamosi patakuwa na msanii mmoja mkali ambaye ni Lava Lava kutoka WCB na atakuja kufanya show hapa Kigoma. Wewe unawaambiaje wana wa Kigoma au kwa wale watu ambao wako tayari kwa ajili ya show, unawaambia nini?
Ya waje kwenye show kwa sababu mwenyewe pia sababu ya kwa Kigoma pia nitakuwepo kumsindikiza ndugu yangu Lava Lava. Kwa ajitokeze tu kwa wingi.
Okay. Na show itakuwa baridi.
Show itakuwa baridi sana. Ya, kwa sababu Lava Lava ni msanii mzuri, anafanya vizuri. Anapenda na mademu kama anavyopenda mimi. Kwa hiyo waje.
Okay, lakini sasa Waha wa Kigoma ni sisi Waha, unajua sasa watu wanasema kwamba eti wewe huwezi kupata mke Kigoma kwa sababu wewe so handsome kabisa, yani
Brother, wewe wenyewe umeniona live unaona mimi handsome, kwanza ninavyoongea naongea kimapozi. Unajua handsome tunaongea kwa sababu mimi ni handsome brother, zile video tu zinakuongopea.
video tu unajua.
Lakini mtoto wa Kihao ukikutana na mimi mwenyewe utafurahi.
Kwa jamani, kama mnavyoelekezwa, yani hapa ndo mkali wenu anavyoelekeza kwamba yeye ni handsome sana, mambo mengine tu ni dukuduku zenu, au sio? Lakini kitu kingine pia ni kitu gani ambacho katika vichekesho vyako, kitu gani katika zile niseme zile vile vichekesho vyako, kipi ambacho kilikupush kabisa ambacho kikakutambulisha kwa watu wote ambao unasema yani kila ukiangalia kitu unasema hiki kweli kiliniinua, yani ukiangalia unasemaga yeah.
Clip ziko nyingi zilizoninua, lakini ilisababisha leo ni hapa ni kuna clip yangu moja ya muda mrefu sana ya Nilipo naongea na simu na mama yangu, "Halo mama, anachula mama." Au kumjina tuangalie sura wala sura tambuzi anayo tunaangalia anachula na oo. Hiyo ndio clip ambayo watu wengi walipenda, waliposti, ndio imesababisha yeah.
Na ikakupushe. Kwa ushauri labda wa vijana ambao labda na wako inspired na wewe, kuna watu wengine wako inspired labda na maisha ya mkali wenu na vitu vingine ambavyo unavifanya, unawashauri nini watu ambao labda wanakuangalia wewe na wanataka kufikia sehemu ambapo ulipofikia?
Kikubwa ni kutokata tamaa yani katika kitu chochote ambacho nakifanya. Tusikate tamaa. Unajua kila kitu kina changamoto yake. Watu wengi tunafeli. Panapo changamoto inazidi basi tamaa unakata, lakini kubwa usikate tamaa kwa sababu hakuna anayejua kesho. Yaani kwa mtu ambaye anahisi labda nimemuinspire basi aiweke tumuone kwamba asikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni njia kuu ya kufeli malengo yako. Kwa hiyo usikate tamaa katika maisha.
Okay.
Yeah.
Kama MEGANET TV hivi imekufikia sasa hivi, najua hauko vizuri kiafya nini, mchoko hapa na pale. Unaweza ukajaribu, yani ukajaribu, najua uko out of mood kwa sababu kama unaumwa, kama unaweza ukachekesha live sasa hivi kwa kifupi tu, yani kama una kama hii akili
La, unaumwa na kuchekesha live na mtihani jamani. Jamani, ndio nishachekesha hiyo. Yaani niko siko poa jamani zangu. Yaani yeye nimeheshimu kwa sababu ndugu yangu brand nani sio Brazil aliniomba tangu muda mrefu nataka nije kipindi nikasema da napenda ndege.
Brazilian. Okay.
Kwa hiyo nimekuja tu kwa sababu ya heshima ndio vile, lakini jamani nimechoka. Yaani ikitokea kama kuna mtoto akiona interview ya kike akija hapo hotelini kunikanda kanda naweza nikamchekesha yeye peke yake, lakini sasa hivi hapa nimechoka sana kiukweli.
Aise, basi umetisha sana bro. Sisi tunashukuru sana kuwa na wewe, na kipindi kingine tungependa kuwa na wewe. Labda unatumia jina gani mitandao ya kijamii, ili kama hata kuna mtu mwingine ambao labda yupo kule interior kabisa, kwa waha wengi, kuna sehemu zingine TV hazijafika. Unajua, sasa atakapoona hii interview labda kupitia simu za washikaji au nini, labda kukufollow ili kuweza kukufikia wewe.
Yeah, mimi natumia YouTube. Ukiingia YouTube ukiandika MkaliWenuOriginal unanipata, Instagram MkaliWenuOriginal, Facebook, WhatsApp, Marekani kote napatikana kwa MkaliWenuOriginal.
Yana. Hadi Marekani ukiandika, ukiingia Marekani pale ukiandika Mkali Wenu Original
Yaani Marekani ukiandika kwa search Google ukiandika MkaliWenuOriginal nakuja mimi Mkali.
inakuja wewe. Okay, so MEGANET TV ilikuwa na mkali wenu sasa hivi, na shout out kwenu. Tuna cameraman wetu pale Mori Final, whatever you are, na pia tuna team moja kubwa Brazilian ametukaribisha hapa kwa Mr. MkaliWenuOriginal. Kila sehemu ukimsearch unaweza ukampata. Shukrani bra.
Asante sana bwana, karibuni sana hapa ndo home.
Yeah, amna neno. Sasa unawaambiaje watu kuhusiana na MEGANET TV?
Mimi nachoambia usiache kusubscribe MEGANET TV.
Yeah.
Yeah, kama mwanamke basi wacheki jamani box fresh, lakini nawakubali washikaji fulani kutoka Kigoma. Karibuni sana hapa ndo nyumbani. Yeah.
Yeah. Okay, shukrani sana. Amani kwenu.